Usione kama watu wa mlima hawajui nini kinaendelea. Hii maneno unaona Ruto anafanya hapa, anafuta watu wa mlima, akina Ndindi Nyoro, sijui akina Muturi, sijui wanafanyika nini kwa nyuma security. Tunajua ni nini anataka kufanya, lakini hiyo haitafanyika ndani ya mlima. Anataka kuleta kitu tunaita divide and rule.
Pole.
Na for now you cannot divide mlima. Kenya hii nilisema hakuna jamii, hakuna jamii haina kiongozi.
Ila mheshimiwa,
Ukienda Ujaruoni wako na kiongozi wao Raila Amolo Odinga. Ukienda Ukambani wako na Kalonzo Musyoka. Ukienda Nandi wako na William Ruto. Ukienda Meru kuna Kiraitu Murungi. Ukienda Uruyani wako sita, hao ndio kidogo kuna tatizo. Mr. Speaker, wakati William Samoei Ruto alitembeza mamilioni ya pesa ndani ya bunge kumuondoa Rigathi Gachagua, ndio watu wa mlima kutoka siku hiyo waliachana na yeye. Sisi akikuja mlimani hatuna shida na William Ruto. Na by the way tulimpigia kura. Na ile miradi yote alikuwa ametuahidi wakati tulikuwa tunapiga kampeni, hakuna mradi hata mmoja ametimiza. Kuna hiyo barabara kutoka Murang'a kwenda Nyeri, kuingia Aberdares, kwenda mpaka Laikipia, inaitwa Mau Road, yani Mau Mau Road. Haijawekwa hata kaburo, haijawekwa hata mchanga kuonyesha ya kwamba tulipiga kura.
Alizuia hayo.
Na and to add an insult to an injury ni kwamba huyu president, ile budget ilikuwa imetengewa hiyo barabara ya Mau Mau Road imeondolewa ikapelekwa Nyanza.
Peleka Raila AU. Ilipeleka Raila AU.
Mr. Speaker, sasa tuna expect, sijui William Ruto anaenda mlimani kutuambia amefanya nini.
Amepeana handshake.
Alienda Embu akasema barabara ya kutoka Embu Kanyuambora mpaka Kiritiri kuja kuunganisha pande ya Kindaruma atatengeneza.
Haya, media hold hapa, naona senior most hapa ananisumbua, anasema
When Omido was speaking, why can't you give me a, na huyu umekataa yake?
Yangu pia amekataa.
mheshimiwa angekuwa
Respect me as a senior citizen.
Speaker John, profesa peane profesa amemaliza, wengine wanakimbia.
Umeng'ara na ukati. Sasa umekunywa kahawa yake. Umida ang'ari lakini wakati.
Mr. Speaker, nimesema mbeleni hapa, we are forces of darkness and the people who are either living or staying in denial. Ruto amebeba Wanandi 5 years akapatia Kibaki. Ruto amebeba Wanandi 10 years akapatia Uhuru. Lakini Uhuru alishindwa kupatia Raila hata MCA mmoja 2022, number 1. Kwa hivyo walipe Ruto madeni yake.
Sasa hiyo inahusika vipi na ile statement niko nayo?
Number 2, Kiraitu kiongozi wa kina nani?
Hiyo inahusika vipi na statement yangu?
Nani? Wa nani? Wewe mgonjwa wewe. Kiraitu kiongozi wa wapi?
Mr. Speaker,
Mheshimiwa,
Mr. Speaker,
usimuulize swali. Mheshimiwa
Mr. Speaker, Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Omido hana nywele, kwa hivyo akili hakuna.
John, withdraw that language.
Mr. Speaker, you are not Omido.
No.
Omido hajalalamika, wewe sio Omido. Mr. Speaker,
Ukati nakwambia.
Mr. Speaker, nasema namna hii.
Kuanzia kesho wewe.
Mheshimiwa John, withdraw the number hiyo mwendo wa simu, withdraw that.
Wewe ukati.
Nasema akili. Unajua wewe pia Mr. Speaker, wewe umezaliwa Kisii kama Kiswahili kinakupiga chenga.
Kama hana akili ni mwenda wazimu.
Nasema Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Je, kama huna nywele, kwa hivyo inamaanisha huna akili. Si hakuna mahali nimeita Omido mwenda wazimu.
Kwa hivyo kama hauna akili wewe ni nani?
Sasa si yule unaona ako na akili na nywele hana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nipe nafasi nimalize bwana. Tunaongea kuhusu rais kwenda mlimani na mimi nimetoka mlimani. Huyu Omido ametoka Western. Mr. Speaker, iko miradi mingi sana president aliahidi watu wa mlima, lakini hakuna mradi hata mmoja unafanyika sahihi.
2.5 years down the line, hakuna. Mr. Speaker, wao usione kama watu wa mlima hawajui nini kinaendelea. Hii maneno unaona Ruto anafanya hapa, anafuta watu wa mlima, akina Ndindi Nyoro, sijui akina Muturi, sijui wanafanyika nini kwa nyuma security. Tunajua ni nini anataka kufanya, lakini hiyo haitafanyika ndani ya mlima. Anataka kuleta kitu tunaita divide and rule.
Pole.
Na for now you cannot divide mlima. Mr. Speaker, sisi hatuna shida rais aende mlimani, lakini 2027 akipata kura mbili, kura mbili itakuwa ni Mungu saidia.
Kura mbili. Milioni 2 ama mbili?
Mr. Speaker,
Kwani hakuna Wanandi huko?
mambo ya intelligent ni kweli, do not trust Raila Amolo Odinga in politics. He has been there.
And he is there.
Wakati wa KANU amevunja NDP akaingizwa KANU, akapewa Secretary General wa KANU, Kamotho akaondolewa
New KANU.
New KANU. Mr. Speaker, wakati huo
Ai we. Nabomoa flow wewe.
Raila Amolo Odinga hakumaliza miezi 4, alichomoka KANU, akachomoka na maini ya KANU, akachomoka na Birigiji Imondo ya KANU, akakuja pande ingine kuungana na Emilio Mwai Kibaki. Mr. Speaker, wale ambao wameambia Ruto asitrust Raila Amolo Odinga, alipoenda Kisii akaambiwa, akapigiwa kelele, alikuja akasema mimi sikuenda kwa serikali, mimi nimeitwa kwa serikali. That means alikuwa amemruka. Na kuhakikishia Mr. Speaker, ifikapo next year mwezi wa ngapi? Wa 4, ngoma utamuona baba akisema vijana oye, vijana tierera, sisi hatuko ndani ya serikali. Hii serikali ni ya wakora, hii serikali ni ya waichi.
Lakini yeye ana meno.
Wewe ngoja utaona.
Tofauti, wewe ni kibogoyo, yeye ana meno.
Mr. Speaker, naomba Mungu, na sababu Mr. Speaker najua hautakufa mapema, wewe ni kijana, utaona hiyo mambo ikihappen hapa.
Na isipofanyika
Mr. Speaker, nimesikia Muturi hapa alisema akiwa hapa juzi, akasema hatapeleka William Ruto mlimani, hataenda na yeye, sababu anajua kile kilioko ndani ya mlima. Na wachana na hao magavana ameita. Hao magavana wameenda kukura tu.
Heshimu spika.
Thank you, sir. Yes, let me end up, Mr. Speaker.
Wale ambao wanangojea mimi wanangojea.
Give me 1 minute, I wait up and then I, yes, Mr.
1 second.
Speaker, do respect.
1 second.
Mr. Speaker, with all due respect. Mr. Speaker, wakati wacha kuwa na hasira ndugu yangu.
No, mheshimiwa.
Mr. Speaker, Mheshimiwa Muturi amesema hatapeleka William Ruto kule. Ruto leo ameita magavana. Magavana anaoita ni wale wale wa mlima ambao tunajua.
Thank you, Mr. John.
Mr. Speaker, mimi nakwambia ukweli, Ruto ataenda mlimani, litoke huku na liende huku, na kule 2027 tunapeleka kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na kuna ngoma tunamalizia tukisema
Pesa mundu mwaka.
pesa kwegwa mwaka undu kekalanga kekwetwa enenda lili sia maundu kula sito sio kamba syakebela cheu cha elu cha usume twenengae Kalonzo. Hao ni watu wa mlima wanasema namna hiyo. Asanteni sana.